Zima dabi ambayo ilikuwa inakutanisha matajiri wa jiji Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mechi iliyomalizika kwa Azam kuondoka na ushindi wa mabao 2-0.
Faisal anamtafuta Nasor Saadun, Azam attacking. Nasor Saadun weka Jefte! Bola Kitambala! Finally he scores! Kongole, Malembe, Sangulo, Sangulo mama, Stebola Kitambala. Just wow. Look at the way how Azam walivyofanya. James Akaminko alipiga sweet pass like ice cream ya Azam. Simba wanalambishwa ice cream. Nasr Saadun akapiga strawberry. Jefte, fantastic finish. Ameua. Yakubu angefanya nini? What a goal! What a goal! Nasr Saadun anamfanya Jefte waimbisha bolingo Simba. Simba amekaangwa, Simba ameuawa.
No, we came here for that. We came for taking 3 points because the championship, and during the championship you have to take points. And if you can take 3, you try to have 1. So today we start bad, and slowly we understand that we can win this game, and we change in during half time. And I think if you check the second leg, the second half time, I think this victory is logic. No, we had the problem when the wingers come inside, so we let them play as free man. So in the second half time, we just change and not to allow them to play in the middle. So they play long ball, and we were more comfortable, and we play more in the camp than in our side. That's our job. We are going to start again on 22, and we start a new preparation, and to play our next official game is an African game. So we are going to prepare ourselves in order to win this game.
Ya, nafikiri tulikuwa tuna wakati mzuri wa game. Kipindi cha kwanza tulikuwa wazuri sana, tumeweza kudominate, tumetengeneza nafasi. Nafikiri tatizo letu la kutumia nafasi limekuwa liko pale pale, tungeweza kumaliza game kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili vile vile tumetengeneza vile vile nafasi, lakini tume lose concentration dakika kama 5 na za mwisho 10 za mwisho tumeweza kuruhusu goli mbili. Nafikiri ndio mpira, lakini siku ilikuwa ya kwetu sisi sote, kwa hiyo tunakubali kupoteza mchezo, tunaangalia mechi ijayo. Ya, nafikiri hata kipindi cha pili tulikuwa tuko compact, isipokuwa nimesema 10 za mwisho tuli lose concentration na tukawapa nafasi na hatimaye wakaweza kuweza kutumia nafasi hizo. Huo ndio mpira, ukifanya makosa siku zote unaadhibiwa. Kwa hiyo tumekubali matokeo, tunaenda kujipanga kwenye game ijayo. Ya, nafikiri tumewapa break, baada ya hapo kuna tarehe watakaorudi and then tutaendelea na program kama kawaida.
Jefte, Nasor Saadun, Azam attacking. Nasor Saadun anaikata pale, Idinado! Afanalek! Mnyama Simba na kufa tena kifo kibaya kabisa. Jean Ibenge anatabasamu, moja kati ya bao uzuri kabisa, wanapunga mikono kibabe kabisa. Yakubu Suleiman alicheza mpira mrefu ule, wakakataliwa. Legend Himid Mkami akamwekea Jefte, pasi kwa Nasr Saadun, kama naingia akapiga fi Nado shakalaka boom, bomba ile, mshale mkuki. Simba wanauawa, Simba wanagaragazwa, Simba wanatepeta, Simba wanavurugwa, Simba wanakaangwa na kung'utwa. 2-0. Hiyo sio II scoreboard. 2-0, 2-0.
Simba wamefanyaje? Wamekaangwa.
Wamekaangwa,
Wamekung'utwa.
Bwana, sio mchezo.
wamechapwa,
Duniani kuna commentator mmoja tu, timu yako ikifungwa ndo akwazi, Martin Taylor.
Martin Taylor peke yake.
Yaani inaweza ikafungwa tu ukasikia yaani kama kimya, it's Salah, ukatulia.
Kweli bwana. Hao wengine wote waliobaki wanakera.
Ah, wengine saizi kuna mtu anaitwa Conor McNamara,
Wakimpenje hapa wakati anashuka na miminika hivi, kama kuna mtu alikuwa na hasira ameshikilia kitu mkononi.
kacheza mpaka Sangulo hapo.
Ile TV sasa akakubabua ukashindwa kuelewa kofi limetoka wapi.
afu umepita mbele yake.
Basi sasa makocha baada ya mechi hiyo wamezungumza. Florent Ibenge Yeye akisema tumekuja kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Anasema kwenye mashindano kama haya, kama huwezi kuchukua zote ama kwenye mechi ya namna hii, basi unachukua moja na unaondoka nayo. Anasema leo tumeanza vibaya kipindi cha kwanza, lakini tukabadilika kipindi cha pili, na kiufundi tuliwanyima Simba kucheza katikati, wakaanza kupiga mipira mirefu ambayo iliwafanya Azam FC kuanza kuenjoy. Lakini ilikuwa ni super sub, mabadiliko yaliyofanyika.
Nasr Saadun.
Kijana ambaye huwa anamuumiza sana kichwa Nasir Alfan. Nasir huwa anaumia sana, anaumiza akili yake sana. Ana matarajio makubwa kutoka kwa Saadun, lakini hayapati.
Hata mimi.
Lakini jana atakuwa amekufurahisha kwa namna moja ama nyingine, hususan katika nyakati ambazo ulitegemea kuona Florent Ibenge anamtoa Jefte Kitambala alafu anamweka Saadun, ila akasema leo atakuwepo wote hapa.
Sana.
Bana, hii imekaa kiufundi, atokea pembeni hiyo cross tu.
Ya, unajua baada ya kumuona tu Saadun yupo kwenye touchline pale, unajua kwamba anayetoka ni Kitambala. Ndio sababu ambayo inafanyika mara kwa mara. Lakini Kitambala kabla hajafunga goli ulikuwa unaona ana mechi nzuri. Alikuwa anashinda mipira mingi sana ya hewani dhidi ya walinzi wa Simba. Na hata kwenye matukio kuna muda alikuwa anakimbia hadi pembeni, alikuwa unamuona yupo kwenye mood, yani alikuwa anaitaka kweli ile mechi. Sasa nikawa najiuliza Ibenge ameona nini hadi anataka kumtoa Kitambala muingize Saadun hapa? Kumbe alifikiria kumrudisha Saadun kwenye nafasi yake ya asili. Saadun kiasili, yes, Saadun ni winga kiasili.
Amemrudisha kwenye nafasi yake ya asili.
Toka yupo Geita, kuna kipindi Hefu hakuwa mshambuliaji wa kati. Alikuwa ni mchezaji ambaye anatokea pembeni. Na akitokea pembeni muda wote akiwa na mpira unamuona ana hatari kwamba anaweza kudribble vizuri na hamuogopi mlinzi. Na jana alivyoingia ulikuwa unaona zile runs zake. Amepata assist 2 lakini angeweza kupata assist 3. Nafikiri kulikuwa kuna connection nzuri baina yake yeye na Akaminko. Akaminko naye alivyoingia aliwapa rhythm nzuri sana Azam wakiwa na mpira kwa jinsi ambavyo anaweza kuweka mipira kwenye njia. Kwa hiyo Saadun jana amerudi kwenye nafasi yake ya asili na amepata assist 2, angeweza kupata 3. Sasa sijajua kuanzia hapa kama Ibenge ataendelea kumpa nafasi zaidi akitokea pembeni ama ataamua kuendelea kumtumia kama mshambuliaji wa kati, lakini Saadun kiasili ile ndo nafasi yake.
Nimeona hata watu wana comments nyingi nasema, mbona hatumpati kwenye timu ya taifa? Nafikiri jibu litakuwa limepatikana sasa kwenye haya majukumu ambayo anapewa uwanjani. Ukitaka umfaidi zaidi akitokea pembeni.
Na muangalie hata kwenye baadhi ya magoli ambayo amefunga ambayo ni mazuri. Unajua Saadun tatizo lake moja, akiwa kwenye sita pale anaweza akakosa magoli mepesi, lakini kuna magoli magumu anayafunga. Na magoli magumu anayafunga mara zote utaona labda anapokea mpira mbali pembeni, alafu anaanza kuwachukua watu chenga 2 3.
Anawapunguza.
Unakumbuka goli ambalo aliwahi kuwafunga KMC hapo hapo KMC Complex. Pembeni kabisa akachukua watu kama watatu, kaingia mpaka kwenye box kafunga. Kwa hiyo inawezekana ni mchezaji ambaye ili aufeel mchezo vizuri anahitaji space, anahitaji mpira upokee mbali, afanye nao baadhi ya vitu alafu ndo amue cha kufanya. Lakini anapokuwa karibu na goli pale kuna vitu huwa vinamshinda. Kwa hiyo inawezekana game yake ana enjoy zaidi akitokea mbali kuliko kuwa karibu na box ya mpinzani.
Umesikia hili la Florent Ibenge, namna ambavyo alisoma mchezo, namna ambavyo alitaabika. Kipindi cha kwanza sema walikuwa ovyo kweli kweli. Na ndicho kipindi ambacho Simba walikuwa vizuri.
Yeah.
Na shida ya Simba msimu huu sio kutengeneza nafasi, shida imekuwa ni kuzitumia, kuwa wakatili mbele ya lango. Walishindwa hilo.
Nafikiri kipindi cha kwanza Azam walikamatwa katikati ya tunaenda kupress ama tunakuwa katikati zaidi. Kwa wakati Faisal na Kitambala wanaenda kupress juu, Simba kuna watu watatu chini. Either inakuwa ni Nangu, Shamu na mmoja wapo kati ya sana sana alikuwa nani, Kante. Kwa walikuwa na watu watatu. Kwa hata wale wa Azam wawili wakienda tayari kuna overload. Now ilikuwa ni issue ya kwamba Faisal na Kitambala wakienda nyuma yao hakuna watu wanao support press. Kwa the moment Kante ana mpira